Wananchi wilayani Geita wameombwa kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na kusimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani imeendelea kutekeleza miradi mingi ya kimikakati ikiwemo ya miundombinu ya barabara, sekta ya elimu, afya, maji pamoja na kuimarisha miundombinu ya madaraja. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa CCM wilayani humo Barnabas Mapande wakati akizungumza na wananchi pamoja na wanachama wa chama hicho kwenye zoezi la upandishaji wa bendera za chama kwenye mashina 18 yaliyopo kata ya Nyankumbu. Amesema kwenye wilaya ya Geita tu pekee zimejengwa shule si chini ya 30 zenye viwango na kupunguza kwa kiasi kikubwa mlundikano wa wanafunzi kwenye shule zilizopo.
Mama huyu kwa watu nimesema mwanzo, kwa watu ambao wanadhani hawaoni, hawawezi kusikiliza, tuwatangazie waende kwenye shule za sekondari, shule za msingi, wakayaone majengo ambayo yalikuwepo kabla Dr. Samia Suluhu Hassan na yale ambayo yapo wakati wa Samia Suluhu Hassan, wayalinganishe ubora wake na uzuri wake na namna yalivyo. Majengo ambayo yametokea wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan yanajieleza namna ambavyo mama anataka nchi yake iwe ni ya kidigitali, nchi ya kisasa zaidi. CCM oye! Nilikuwa nasema hivi, katika majengo yenye viwango, majengo yanayostahili kwa ajili ya kutoa elimu na kujifunza mazuri, kayaone majengo yaliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, wakati mama huyu wakati anaingia madarakani, kwa majengo ambayo amekuja kuyaleta kwetu, mfano kwetu hapa Nyankumbu, nenda kaione shule ya Nyantorotoro, nenda kaione shule ya Rukalanga, nenda kaone shule za msingi, nenda kaone madarasa yaliyojengwa katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, utajua kweli madarasa haya na ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yako tofauti, yana vigae, yana vioo, ni ya kisasa. Katika kipindi hiki tumeshuhudia, tumeona majengo yanayowezekwa kwa mabati ya rangi ambayo hatukuyaona. Katika kipindi hiki kituo cha afya cha Nyankumbu hakikuwepo, sasa majengo yapo. Nyankumbu imepanuliwa pale pale kwenye barabara ya kwenda Kakola pamepanuliwa. Kulikuwa na ajali nyingi mno. Watakumbuka wale ambao wameshuhudia ajali pale, kwa sababu ya kuwa eneo lilikuwa dogo, lilikuwa finye. Leo hii pamepanuliwa pale, magari yanapaki vizuri kabisa. Kingine nawaambia ndugu zangu, wale akina Tomaso ambao hawaamini, wapelekeni mkawaonyeshe lami ambayo imekuja kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, walinganishe na lami ambayo hakuwepo Dr. Samia Suluhu Hassan. Inalingana?
Hamna. Wanaona tu.
Ni viwango. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa viwango.
Upande wake diwani wa kata ya Nyankumbu John Lunyaba ameelezea harakati ambazo zinaendelea za kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya mabarabara kwa kuweka lami.
Kwa hiyo tatizo likaonekana sasa bado kuna tatizo pale la barabara, lakini tayari tumetenga pesa milioni 600 na senti kwa ajili ya kuweka barabara ya lami ambayo pia itakuwa na taa, na hiyo tumetoa kwenye mapato ya ndani. CCM oye! Na mkandarasi anayekuja kutekeleza mradi huu ni yule ambaye anamalizia sasa ujenzi wa barabara ya mkoani, barabara ya kwenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa hiyo amechukua tenda yote, baada ya hapo atakuja aendelee na barabara hii. Kwa hiyo barabara hiyo tayari imeshaiva, kilichobaki tu ni mkandarasi aje aendelee kutufanyia kazi kama hiyo. Lakini pamoja na hayo, ndugu mwenyekiti, tunayo barabara ya lami hapo ambayo itaondoka kutoka kituo cha mafuta GBP ikienda sekondari ya Kivukoni, tunaenda mpaka kule Msufini. Ile barabara tayari imeshaanza na inapigwa kwa kiwango cha lami, lakini itakuwa na taa na mitaro mizuri ya kisasa. Lakini pamoja na tunayo barabara nyingine kwa kiwango cha lami ambayo itaanzia pale Mkolani ikielekea Mwatrore, lakini inapitia Mwabasabi pale Ibolero, itachana itaenda mpaka huku Kishimbe Nzobe, lakini pale Mwabasabi tutachana pia barabara ya lami ambayo itakuja kukutana hii barabara inayotoka Nyankumugero zikienda Reni Hoteli. Hizo barabara zote zitakuwa ni barabara za lami zenye taa na mitaro. Huko ni upande wa miundombinu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo barabara ambazo hazikutekelezwa kwa mwaka huu wa fedha kwa sababu ya hali ya hewa. Zipo barabara hii ya kutoka hapa tunaelekea Kivukoni kwa kiwango cha molam. Zipo barabara Nyantorotoro takriban barabara 4 kwa kiwango cha molam. Zipo barabara ambazo ziko mtaa wa Uwanja kwa kiwango cha molam takriban nazo kilomita zilizopungua 17 kwenye kata yangu ya Nyankumbu ambazo ni za kiwango cha moram ambazo bado hazijatekelezwa.
Tumekuwa na zoezi la kupandisha bendera kwenye mashina 14 kati ya 18 yaliyosimamisha minara. Mwaka 2022 tulikuwa na wanachama 300, lakini tumeweza kuongeza wanachama wapya 300 na kufika idadi ya jumla ya wanachama 600. Hii ni hatua nzuri kwa ustawi wa chama na tuna mpango wa kuendelea kuongeza idadi ya wanachama. Kwa kushirikiana na serikali ya mtaa, kamati ya siasa imesimamia ilani ya CCM ya uchaguzi na kuhakikisha utekelezaji kama ilivyopaswa kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo kusimamia miundombinu za barabara. Kwa kushirikiana na serikali ya mtaa, umefanikiwa kufungua akaunti ya shule kwa ajili ya makato ya vibanda ambavyo imeongeza tija na mapato kwa ajili ya maendeleo ya shule.